E bana, siku hii hapo ya leo Tanzania imeweza kutoka kimasomaso, tunaweza kusema hivyo, mara baada ya wale ambao wanatupeperushia vyema bendera yetu ya Tanzania, nikizungumzia Simba Sports Club, Young Dar es Salaam Africans, lakini pia KMKM, sielewi imekuwa kwaje, lakini story ni kwamba ipo hivi: KMKM ndo waliotuangusha peke yao, lakini kwa upande wa Simba na Yanga wameweza kututoa kimasomaso Tanzania, ambapo tulipata kushuhudia game ya Simba Sports Club basi ikifanya ya kwake. Simba Sports Club basi imeweza kuwafanyia ubaya Bullets ama Nyasa Big Bullets, ambapo bana Simba Sports Club katika dakika 29 kupitia kwa Moses mwana wa Phiri basi iliweza kutupia bao la mapema kabisa, huku basi katika dakika ya 84 John Raphael Bocco Papa Captain akiweza kutupia la kwake hili na full time Simba Sports Club wanaondoka na ushindi wa mabao 2, huku basi wakisubiria mchezo wa marudiano ambapo Nyasa hawajaweza kupata kitu 0-2, ambapo Simba walikuwa wanatumia uwanja wa ugenini kabisa huko kwa Wanyasa. Lakini kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans basi wameweza kuandika historia. Mayele basi akiweza kutoka na hat-trick yake, akiweza kuondoka na mpira ambapo amefunga magoli takribani 3, ambapo Fiston Kalala Mayele basi katika dakika ya 47 aliweza kutupia bao lake la kwanza, lakini bao la pili likitupiwa na Fei Toto katika dakika ya 54, huku katika dakika ya 84 akarudi yule yule Mayele na dakika 87 kutimiza 0-4, Yanga akiondoka na ushindi wa magoli 4, ambapo basi pia kule kwa KMKM basi wameweza kupoteza mbele ya Ahli Tripoli kwa kupigwa magoli 2. Kwa hivyo tunaweza kusema game over, Tanzania ya ng'ara ugenini, huku KMKM ikiwekwa pabaya. Hivyo ndio tunavyoweza kusema, lakini pia wana uwezo wa kupindua matokeo. Tuseme tu kongole kwa wote ambao wameweza kufanya vizuri, Young Dar es Salaam African, lakini pia Simba Sports Club kuweza kufanya matokeo hayo kuweza kusomeka hivyo. Nikaona sio vibaya nikakusogezea hili kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nini maoni yako? Hebu dropisha comment yako hapo chini uweze kutoa kongole kwa Simba, lakini pia uweze kutoa kongole kwa Yanga, lakini pia kuwatia moyo KMKM wasikate tamaa, waweze kukaza puti katika mchezo wa marudiano. Tunaamini basi mazuri yataendelea kutokea kwa vilabu hivi mwamba kabisa vya hapa Tanzania. Dropisha comment yako uniambie hapo chini nini hasa unawaambia wanajangwani, lakini nini hasa unawaambia wekundu wa Msimbazi wa mnyama. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.